Ndugu zanguni katika iman, leo ni tarehe 9 Ramadhani, ambapo tunaelekea ukingoni kumaliza kumi la mwanzo. Baada ya kesho insha Allah, kwa wale ambao watakaojaliwa, tutaingia katika kumi la pili, ambapo ni juhudi ya kila mwanadamu katika Ramadhani hii kutafuta namna gani ya kujijazia neema nyingi na kheri nyingi kwa Mola wake. Hotuba yangu iliyopita katika wiki iliyopita kabla ya Ramadhani nilikuwa nikikumbushia kuhusiana kila mwanadamu anapoingia katika Ramadhani aichukulie Ramadhani kama ufutio wa madhambi. Nina imani hotuba hiyo ilifika, lakini leo maudhui ya hotuba yangu ya leo insha Allah tunakwenda kukumbushana kuhusiana na Qiyamul-Layl. Kwa mukhtasar nitatoa maelezo kuhusiana na Qiyamul-Layl, alafu nitakupa faida moja miongoni mwa faida zinazopatikana katika Qiyamul-Layl, na nitakupa madhara, matatizo yanayomkumba mwanadamu yeyote wa Kiislamu anaposhindwa kusimama usiku kufanya ibada. Lakini kabla sijagusia pointi hizi, tuanze na kauli yake Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Bani Israil aya nambari 78 hadi 79. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, aqimi salata liduluki shamsi ila ghasaqi al-layli wa qur'ana al-fajr inna qur'ana al-fajr kana mashhuda wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Aya hizi mbili ndizo tutakazoondoka nazo katika hutuba yetu ya leo. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, anasema Allah kwa kumkumbusha mtume wake Muhammad, ambapo ukumbusho huu anamkumbusha mtume, na ukumbusho huu pia unakuhusu wewe mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Aqimi salata ya Muhammadin, simamisha swala, simama katika kuswali. Liduluki shamsi, jua linapopinduka, ila ghasaqi llail, pia jua linapotua, unatakiwa usimamishe swala. Hapa inazungumziwa maadamu kuna ikhtilafu katika aya hii, baadhi ya wanawachioni wanaelezea liduluki shams, kuna baadhi wanaosema ni salatu dhuhur, na kuna wengine wanasema asr, kuna wengine wanasema ni salatu al-maghrib. Jua linapozama, jua linapopinduka na linapozama, anaambiwa mtume asimamishe swala. Aya inayofuata inasema wa minal laili fatahajjada bihi, na usiku simama, amka, uswali, nafilatan laka, uswali zile swala za ziada. Lengo la kusimama usiku ni nini? Asa ayyab'athaka rabbuka maqaman mahmuda, ili Mola wako akupe cheo kilichosifika. Tunafahamu kwamba Uislamu una vitu ambavyo vipo ndani ya usuli dini na kuna vitu ambavyo vipo katika mafurui. Yaani kuna vitu ambavyo ni misingi ya dini, ndani yake mnapatikana nguzo za Uislamu, mnapatikana nguzo za imani, mnapatikana swala, zaka, saumu ya Ramadhani, hija na mengineyo mengi ya wajibu. Na kuna vitu ambavyo vipo katika mafurui, yaani katika mapambo ya dini, vinaingia katika suna vile vile. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anakumbushwa na Mola wake Allah.
Allah anamwambia, pamoja na kwamba nimekufaradhishia kuswali swala za lazima, pamoja na kwamba nimekufaradhia usimame katika kufanya hija, pamoja na kwamba nimekufaradhia wewe ufunge Ramadhani, lakini simama usiku kwa ajili ya ibada za ziada ili upate cheo kilichosifika. Kumbe mwanadamu anapojiongezea ibada, anaposimama katika kufanya juhudi katika kufanya ibada, anapata cheo kilichosifika. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kusimama kwake usiku na kudumu katika kufanya jambo hilo la kuswali, ikawa ni sababu ya Allah kumpa cheo kilichosifika, akawa ni Muhammad Rasulullah. Ukiachilia mbali kuwa Rasulullah, akawa ni rahmatu lil alamin. Ukiachilia mbali kuwa ni huruma kwa walimwengu, Muhammadin anasifika kwa ulimwengu mzima kuwa ndiyo kiumbe bora aliyeteuliwa na Allahu subhanahu wa ta'ala. Hivyo unaposimama katika kufanya ibada za usiku, bila shaka Allah anakupa cheo kilichosifika. Na unahitaji mambo yako mengi sana yafanyikiwe, unahitaji mambo yako mengi sana yaende vizuri. Kama unahitaji muongozo wa mambo, mafanikio ya mambo, nusura katika kila dhiki, jitahidi sana kusimama usiku, kwa sababu unaposimama usiku unajitengenezea mazingira mazuri sana ya kuwa karibu na Allah. Unajitengenezea mazingira mazuri ya kuwa karibu na malaika. Pia wewe unateuliwa kuwa miongoni mwa mawalii wa Allah. Na ukiwa walii wa Allah, hayuko yeyote atakaye kudhuru kwa chochote isipokuwa atamkuta Allah amesimama dhidi yake. Na sisi tunatafuta cheo ili tusimame tuwe karibu na Mola wetu. Allah anasema wa Qur'an al-fajr, inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Sasa baada ya kusimama usiku, kuna vitu ambavyo utamalizia na uingie katika swala ya alfajr. Maana yake kabla ya kuingia katika swala ya alfajr, unaposimama wewe katika kufanya ibada, kuna vitu vingi sana ambavyo utafaidi mpaka uifikie swala ya alfajr. Na hivyo vitu ni muhimu sana mwanadamu wa Kiislamu avielewe. Jambo la kwanza, unaposimama usiku kwa ajili ya kufanya ibada, kutaka radhi za Allah, kujikurubisha kwa Mola wako, Allah anakuwa karibu na wewe. Allah anakushuhudia, malaika wanakushuhudia. Unaposimama ukisujudu, ukirukuu, ukisujudu, ukirukuu, Allah anakushuhudia, anakutazama. Na anakutazama akiwa wapi Allah? Allah anakutazama Allah akiwa katika mbingu, samaa dunia. Malaika wanakutazama wakiwa wapi? Kuna kikosi cha malaika ambacho kipo ardhini, kipo na wewe, na kuna kikosi cha malaika ambacho kipo na Allah katika msafara wake wa kuja katika mbingu ya dunia, kuja kushuhudia na kukuuliza lipi unalotaka upewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi inayosimuliwa na Abi Huraira, an Abi Hurairata anin Nabii sallallahu alayhi wasallam qala fi hadhihi al-aya, kwamba Mtume anasema kuhusiana na aya hii, wa Qur'an al-fajr inna Qur'an al-fajr kana mashhuda. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam tashhaduhu malaikatu al-laili wa malaikatu an-nahar, kwamba hiyo Qur'ani inayosomwa alfajr inashuhudiwa na malaika wa usiku na malaika wa mchana. Lakini ili ufikie salatul fajr, Qur'ani yako utakayoisoma katika salatul fajr ishuhudiwe na malaika wa mchana na malaika wa usiku. Mwanzo hapa unaposimama kuswali, hawa malaika wako wapi na Allah yuko wapi? Unaposimama nyumbani kwako kwa ajili ya kufanya ibada au msikitini ili ufanye ibada, ni jambo ambalo Sote tunakwenda kulifahamu katika hadithi inayosimuliwa na Abi Darda kutoka kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, anasema inna Allaha yaftahu dhikra fi thalathati saati yabqina min al-layl, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huweka wazi utajo, Allah hufungua katika masaa matatu yanayobaki katika usiku. Yani usiku kuanzia saa 1 mpaka saa 11 alfajiri, masaa matatu ya mwishoni Allah anaweka wazi, Allah anafungua masaa matatu, ambapo tukipiga mahesabu ili swala ya alfajiri itukute ni kuanzia saa 8, saa 9, saa 10. Kwa majira ya Afrika Mashariki tunaswali swala ya alfajiri saa 11 na robo au saa 11:20 kwa Tanzania. Sasa ili Qur'ani ya alfajiri isomwe lazima tupate masaa matatu ambayo tayari Allah ameweka wazi, Allah amefungua. Na lengo la Allah kufungua katika masaa matatu, anafanya jambo gani Allah? Ndipo hapo unapoambiwa wa minal laili fatahajjada bihi, simama usiku uswali ibada za ziada ili upate cheo kilichosifika. Ndani ya masaa matatu haya Allah anafanya mambo yake, ambapo ikiwa utakutwa wewe na Allah umesimama katika kumwabudu na yeye Allah akawa katika kazi zake hizi ndani ya masaa matatu, lazima utahusishwa, lazima utapewa unachokihitaji, lazima utafanikisha kila kilichokufanya wewe usujudu na utamke kwa Mola wako. Fi saati alula, katika lisala mwanzo, fi saati alula minhunna yanzuru fi kitabi Allah, katika lisala mwanzo Allah anatazama katika kitabu. Ni kitabu gani? Ni kitabu ambacho alladhi la yanzuru fihi ghairu, ni kitabu ambacho hajatazama yeyote isipokuwa Allah peke yake, na hatotazama yeyote kitabu hicho isipokuwa Allah peke yake. Katika haya masaa matatu, lisaa la kwanza Allah anakwenda kufungua kitabu ambacho hatotazama yeyote yule na hajatazama isipokuwa Allah peke yake. Sasa akitazama kwenye hicho kitabu, yamhu ma yashau wa yuthbit, Allah anafuta anachokitaka na anathibitisha. Katika hicho kitabu upo wewe, nipo mimi, yupo yeyote yule aliyeumbwa na Allah, yupo kwenye kitabu hicho. Sasa Allah anapofungua hicho kitabu anaanza kuangalia Suleiman. Suleimani, bwana wewe ulifanya madhambi, lakini katika haya masaa matatu kwa muda huu Suleiman, nimeyasamehe madhambi yako na nimekuthibitisha Suleiman, nenda panda shuka, fanya utakaofanya, lakini pepo yangu utaingia. Anathibitisha Allah. Allah anafuta na anathibitisha. Anaangalia fulani, wewe umedhulumiwa, lakini hutodhulumiwa, lazima nitasimama dhidi yako na haki yako utapata. Umelala, umeswali, umeamka asubuhi, dua yako uliomba wewe tayari aliyekudhulumu anakuja mwenyewe, au unapata njia ya kutokea. Allah anafuta anachokitaka na anathibitisha. Hili ni lisaa la kwanza. Katika lisaa la pili, thumma yanzilu fi saati thaniyati ila jannati adni. Lisaa la pili Allah anashuka katika pepo inaitwa Adni. Hii ni pepo ambayo Allah ameiumba kwa mikono yake, na alipoiumba Allah aliiambia pepo sema, ikasema qad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini. Hii pepo ni pepo ambayo wahiya daruhu allati lam taraha ainu, ni jengo lake Allah ambalo jicho la kiumbe yeyote halijapata kuona jengo hilo. Wala takhtaru ala qalbi albashar, wala haupo moyo uliowahi kufikiria mandhari ya jengo lile, halijawahi kufikirika katika moyo wa kiumbe yeyote.
katika binadamu. Wa hiya maskanuhu, na jengo hilo ndiyo maskani ya Allah, ndiyo makazi ya Allah, miongoni mwa makazi yake atakayokaa yeye Allah, kwa sababu kuna mambo mengi sana ambayo yatatokea siku ya Kiyama. Miongoni mwa mambo yatakayotokea siku ya Kiyama ni mwanadamu kumuona Mola wake. Yani utamuona Allah live, utamuona Allah live mbele ya uso wako. Sasa Allah ana maskani yake ambayo maskani hiyo, wala yaskunu maahu min bani adama ghairu thalathatin, hajakaa yeyote na hatokaa yeyote katika binadamu isipokuwa makundi matatu au watu wa sampuli tatu ndio watakaokaa na Allah katika jengo lile, ambao ni annabiyin wasfidiqin washuhadai. Mannabiyin na mashuhadai na maswidiqin ndio watakaoketi na Allah katika jengo lile. Allah anaingia katika jengo hilo, akishaingia anaangalia mandhari, anaweka sawa. Baada ya hapo sasa Allah thumma yanzilu fi saati thalithati ila samai dunya, kisha katika lisaa la mwisho, saa la tatu sasa, Allah anashuka katika mbingu ya dunia. Hii mbingu ambayo kwa mfano tukitazama tunaonaga mbingu, maadamu si mbingu, mawingu hayo. Anashuka katika mbingu ya dunia, mbingu ya kwanza. Akishashuka hapo sasa Allah subhanahu wa ta'ala anakujaje? Allah biruhihi wa malaikati, Allah anakuja kwa dhati yake akiwa na kikosi cha malaika wanamsindikiza Allah. Anakuja katika samau dunia. Anapofika sasa Allah subhanahu wa ta'ala, fatantafidhu fayaqulu, Allah baada ya kufika atazungumza, qumi bauni, thumma yatalli'u ala alibadi, kisha Allah atawageukia akiwa katika samau dunia, atawageukia waja wake na kuwauliza, man yastaghfiruni aghfiru lahu, nani anayeniomba msamaha mimi ni msamehe. Sasa wewe pale upo kwenye sijida usiku au kwenye kisimama unasoma Qur'an ukiwa unaswali, au upo kwenye rukuu, au unafanya tasbih, au unasoma Qur'an, au unaswali unaomba dua. Sasa hapo sasa Allah anakuuliza, nani anayeniomba msamaha ni msamehe? Wallahi tallahi billahi, ikiwa utasimama usiku ukafanya ibada usiku na ukakutwa katika lisaa la tatu miongoni mwa masaa ambayo Allah anafanya kazi zake, ukaomba istighfar kwa dhambi yoyote, tuelewane vizuri, kwa dhambi yoyote uliowahi kufanya wewe, hutoondoka katika sehemu ile, lazima utakuwa umeshasamehewa dhambi zile. Yani chukulie mfano, tuchukulie miongoni mwa madhambi makubwa ambayo ni hatari mno, pia hayaelezeki na ni ngumu kutendeka, lakini ni madhambi. Mchukue mama yako, nenda naye Alkaba ukafanye naye mapenzi. Tazama ukubwa wa dhambi hizi. Sasa wewe usimame muda huo ufanye qiyamul layl, uswali usiku, mwambie Allah, mimi nimefanya makosa hayo, nisamehe. Wallahi Allah anakusamehe. Sallu ala nabi. Allah anakusamehe liche ya kuomba maghfira. Maana kuna watu wengi sana hawapendi kuomba maghfira. Kila mtu akikaa kwenye mswala akiomba dua anakimbilia nini? Allah nijalie mali, Allah nijalie kadha, Allah nijalie kadha. Kwanza usafishe mwili wako kwa istighfar. Unapofutiwa madhambi unakuwa tahara. Mwili wako kama ni matatizo yanakuwa yanakuondoka. Yani unakuwa msafi mbele ya Allah, unakuwa msafi mbele ya waja wenzio. Kwa hiyo chochote utakachokifanya kitakuwa na baraka. Wewe una madhambi, laana, kila mtu ameshakuwapiza wewe kutokana na matendo yako. Utafanikiwa? Uwezi kufanikiwa. Kwanza omba istighfar, muombe Allah msamaha, naye Allah subhanahu wa ta'ala atakusamehe.
Wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa an yab'athaka rabbuka maqaman mahmuda. Baraka lahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim wa nahakum 'anil ma'siyati fala ta'suhu fastaghfirullaha inna Allaha huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wa sallallahu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ibadallah, taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun, amma ba'd. Ndugu zanguni katika imani, Allah anauliza, nani anayeomba msamaha ni msamehe? Man yasalni atihi, nani anayeniomba nimpe? Yani kila utakaloliomba muda huo lazima utapewa. Man yad'uni fa astajibu lahu, nani anayeniomba kwa maombi ya jambo lolote, kwa dua yoyote ile, ni mjibu dua yake. Unaposimama, unaposwali usiku, Allahu subhanahu wa ta'ala anakuuliza hayo maswali. Tena yupo hapo Allah akiwa anahoji maswali yale na akifanya kazi ya kuwajibu waja wake na kuwasamehe na kuwapa wanachotaka, hatta yatlua alfajr, mpaka alfajiri inachomoza. Fadhalika hina yaqulu wa qur'an alfajr inna qur'an alfajr kana mashuhuda. Hapo ndipo aliposema Allah na Qur'ani ya alfajr, hakika Qur'ani ya alfajr inashuhudiwa. Maana yake Qur'ani ya alfajr inashuhudiwa na malaika, inashuhudiwa na Allah. Ndugu zanguni katika imani, ni muhimu sana kila mwanadamu asimame kwa ajili ya ibada za usiku. Tumuombe Allah atufanyie wepesi na taufiki inshallah. Kuna jambo muhimu ambalo pengine utapenda kujua na umewahi kujiuliza maswali pengine hujapata majibu, na ni muhimu ulifahamu. Hal hunaka farqu baina salati al-laili wa qiyamu al-laili? Je, kuna tofauti baina ya swala za usiku na kisimamo cha usiku? Yani qiyamu al-laili na salatu al-laili, kuna tofauti gani katika viwili hivi? Je, mimi nisimame niswali salatu al-laili au nisimame niswali qiyamu al-laili? Ni jambo ambalo unatakiwa ulielewe. Lakin fasalatu al-laili hiya qiyamu al-laili wa qiyamu al-laili huwa salatu al-laili. Hakuna tofauti. Yani qiyamu al-laili ndiyo salatu al-laili, swala za usiku ndiyo qiyamu al-laili kama ilivyokuja katika sunna kwa lafdhi ya qiyamu al-laili. Lakini unaposema qiyamu al-laili hakuna tofauti na kuswali usiku, kwa sababu Allah anasema qummi laila ila qalila, simama usiku japokuwa kidogo kwa ajili ya ibada. Maana yake almuradu bihi qum ila salah, simama kwa ajili ya ibada. Kwa hiyo hakuna tofauti baina ya qiyamul laili na salatul laili. Kwa qiyamul laili ndiyo salatul laili. Ukitaka sema mimi nitaswali salatul laili, ukitaka sema nitaswali qiyamul laili. Lakini kuna jambo lingine nalo ni tahajjud. Hal hunaka farqu baina salati al-laili wa tahajjud? Kuna tofauti gani baina ya tahajjud na salatul laili? Tahajjud imetajwa ndani ya Qur'an. Kuna tofauti gani? Unaposimama usiku unataka uswali tahajjud au unataka uswali qiyamul laili? Ni jambo ambalo ungependa kulifahamu. Lakini at-tahajjud wa qiyamul laili ismani al-maana wahid. Tahajjud na qiyamul laili ni majina mawili ambayo maana yake ni moja, lakini tahajjud, qiyamul lail kinaweza kikawa tahajjud, lakini tahajjud haiwezi kuwa qiyamul lail, lakini maana yake ni moja. Kwa nini maana yake ni moja? Kwa sababu zote ni salatu nafila fil layl baada ghurubi shamsi wa qabla tulu'i al-fajr. Zote zinaswaliwa, ni swala za usiku zinazoswaliwa usiku baada ya kuzama jua na kabla ya kuchomoka alfajiri, ambapo qiyamul laili au tahajjud yakunu baada istiqadhu minan naumi. Tahajjud ni swala inayoswaliwa usiku baada ya mtu kuamka kutoka usingizini. Yani umeswali salatul isha, baada ya kuswali swala ya isha ukalala, baada ya kulala ukaamka ukaswali usiku. Hiyo swala yani hiyo swala inaitwa tahajjud. Wa qiyamul layli yakunu qabla an-nawm wa ba'da. Na qiyamul layli ni swala ukitaka swali kabla ya kulala, yani umemaliza kuswali salatul isha unaswali qiyamul layli, au ukitaka lala ukishaamka uje uswali qiyamul layli. Lakini tahajjud ni lazima ulale kwanza, ukishaamka ndo uswali tahajjud. Qiyamul layli unaweza kuswali kabla ya kulala na baada ya kulala vile vile. Kwa maana baada ya salatul isha unalala, ukiamka unaswali qiyamul layli. Pia unaweza ukaswali kabla ya kulala ikawa ni qiyamul layli, lakini tahajjud ni lazima ulale kwanza baada ya kuswali salatul isha, ukishaamka ndo uswali tahajjud. Hili ni jambo ambalo ni muhimu kwa kila mwanadamu kulifahamu. Ndugu zangu ni katika imani, kwa kwenda haraka, naomba mnioradhi, nimeuchukua sana muda wenu. Kwa kwenda haraka, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema idha talaa alfajru faqad dhahaba kullu salati al-layl. Yani pamoja na kwamba utaswali iwe tahajjud au qiyamul layli, alfajiri kishachomoza tu, swala zote za usiku zimeondoka, hakuna tena swala ya usiku hapo. Kwa hiyo pirika zako zote za usiku jitahidi swalatul fajiri isikukute. Ikishachomoza swalatul fajiri, qiyamul layli, salatul layli, tahajjud, vyote vimeondoka. Na kuna faida ambayo ni muhimu sana ufahamu, na leo ni kuelekeze kama alivyoelekeza Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Kuna watu wengi sana wanadharau swala za usiku, pengine anatamani kuswali lakini uvivu. Inawezekana hana uvivu lakini mwenyewe hataki tu kuswali usiku kwa kuwa sio faradhi. Ni muhimu kwako wewe kuswali swala za usiku kwa sababu tunaishi kwa ajili ya thawabu, na thawabu ndizo kitu pekee kitakachotufanya sisi tuwe mabingwa mbele ya Allah, tuwe washindi mbele ya Allah. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 1154, Mtume anasema man ta'ara min al-layli faqala, yeyote atakayeamka usiku akaswali na akazungumza. Yani mtu akiamka usiku kwa ajili ya kufanya ibada za usiku ukasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Ikiwa utaamka na ukasema haya maneno ambayo Mtume anaelekeza, baada ya kusema haya maneno ukazidisha chini yake thumma qala allahumma ighfirli, kisha ukasema ewe Mola wangu naomba unisamehe kwa madhambi yangu, kwa makosa yangu nisamehe. Au daa, au ukainua mikono kumuomba Allah kwa jambo lako, stujiba lahu, Allah anasema lazima utajibiwa, yani lazima utapata majibu kwa kipindi hicho. Ikiwa utasimama usiku ukasema subhan la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir alhamdulillah wa subhanallah wala hawla wala quwwata illa billah, kisha ukasema Allah Allahumma ighfirli, au ukaomba dua yako, Mtume anasema stujiba lahu, lazima utajibiwa. Wa in tawaddaa fasalla, na ikiwa utashika udhu baada ya kutamka haya maneno, ukaona ukitaka uishie hapo utajibiwa, ukiona hapana siishii katika kutamka haya maneno, ukaenda ukashika udhu na ukaswali, qubilat salatuhu, swala ya mtu huyo lazima itakubalika, bila kujali uchovu, bila kujali matatizo mbalimbali ambayo yanatokea katika ibada ambayo inakuwa sababu ya ibada nyingi sana kuharibika. Lakini kuna madhara moja muhimu Na hapa ndipo nitakapofungia hotuba yangu. Ni katika hadithi ambayo inapatikana katika Sahih Bukhari, hadithi nambari 1444, pia ni hadithi ya Muslim nambari 774, ni hadithi ya Nasai hadithi 1608, pia katika Ibn Hibban hadithi nambari 2562. Hadithi hii Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam anatuambia madhara na matatizo yanayowakumba watu katika waumini wa Kiislamu wanaposhindwa kuswali swala za usiku. Kabla sijataja hadithi hii, turudi tu katika akili ya kibinadamu. Wewe hapo ulipokaa, asimame mwanaume mwenzio, asimame mwanamume mwenzio akukojolee hapo ulipokaa, utajisikiaje? Yaani mtu baleghe ana miaka 20, 50, labda 30, akukojolee, utajisikiaje? Pamoja na kwamba utakwenda kujitoharisha, lakini utajisikiaje? Vibaya sana, sio? Ikiwa kama utajisikia vibaya kwa kukojolewa na binadamu mwenzio ambaye nyote mnakunywa maji, nyote mnakula chakula, dona ni ile ile, sembe ile ile, maharagi ni yale yale, lakini unakasirika au unajihisi vibaya. Lakini yeyote atakayelala sasa, unakwenda kitandani kwako, ndugu yangu Muislamu, ukalala na ukashindwa kuswali tahajjud, ukashindwa kuswali qiyamul layl, ukashindwa kuamka kufanya hata tasbih, kusoma Qur'an, Mtume anasema yeyote atakayelala walam yusalli bilaili, na hakuswali usiku, bala shaitanu fi udhunihi, shaitani anamkojolea kwenye masikio yake. Yani wewe unalala huswali, shaitani anakuja na kukojolea, mkojo unatoka huku unaingilia huku unatokea huku. Hapiga mahesabu sasa, mara ngapi umeswali? Inawezekana huswaliji wewe. Sasa muda ambao huswali, hadithi sahihi, Mtume anasema yeyote anayelala na haamki kuswali usiku, shaitani anamkojolea masikioni. Ndio maana ndoto za ajabu, mambo hayaendi, nuksi zingine hatujui zinatoka wapi, mabala yanatoka wapi. Tujichunguze katika ibada, tusimame kwa ajili ya kufanya ibada ili Allah atupe cheo kilichosifika, ili tuwe na daraja mbele ya Mola wetu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ورضي اللهم عن الخلفاء الراشدين منهم أبي بكر الصديق وعمر بن الخطاب وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب كرم الله وجهه ورضي الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وأتوب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات ومن فتنة المسيح الدجال. ربنا اغفر لنا ما قدمنا وما أخرنا وما أسررنا وما أعلنا. لا إله إلا غيرك نستغفرك ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا اغفر لنا ولوالدينا ارحمهما كما ربينا صغيرا. وصلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم. واذكروا الله أكبر. أقيم الصلاة.